Naam, tukianza tuanze na taarifa hii ambapo shughuli za masomo katika shule ya Borstal iliyoko ndani ya gereza la Shikusa katika eneo bunge la Shinyalu zimesitishwa baada ya upepo mkali ulioambatana na mvua kubwa kuharibu miundombinu ya shule hiyo, huku paa za madarasa mawili, mahabara pamoja na jengo la afisi ama afisi kuu ziking'olewa na upepo huo mkali. Takriban wanafunzi 80 wameathirika huku walimu wakilazimika kuondoka katika afisi zao kwa kuhofia usalama wao. Wasimamizi wa taasisi hiyo George Odera amesema kuwa kwa sasa wanafunzi wanasomea nje, jambo ambalo linawaweka katika hatari hasa kutokana na hali ya hewa. Mwenyekiti wa bodi ya taasisi hiyo George Matiambai amesema taasisi hiyo inakadiria hasara kubwa kutokana na uharibifu huo, huku akiwataka wahisani pamoja na viongozi kujitokeza na kusaidia kukarabati majengo hayo.
Yao mwaka huu. Jumba lililoharibika moja ni mahabara, yani laboratory, na tunavyojua kwamba hii ni sehemu muhimu ya matayarisho ya wanafunzi kwa mitihani.
Tunataka usaidizi wa mapema iwezekanavyo, watoto waendelee kusoma. Administration block, yule ambayo ni superintendent in charge or principal board office and the registrar offices zote zimeanguka, shed building imeanguka, radio operator office pia imeenda, na everything damaged by wind, na pia electronics pia imeharibiwa, power system, waya miti mbili zimeanguka chini, which means hakuna stima ambayo tutapata hapa.
Nipe fursa hii pia kuwaomba wahisani ili waje watusaidie katika kurudisha hii shule ili masomo iweze kuendelea, kwa sababu wakati huu tuna wanafunzi ambao wanajitayarisha kwa mtihani yao ya mwisho wa kidato cha nne, na wengine pia wanaendelea kidato cha pili, cha tatu na